Basi karibu tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 36. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo ningependa tuweze kuanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ametuma ujumbe wake hapa akisema Radio Jambo patanisho, mimi ni Catherine Lisamba ambaye anasema na miaka 56 kutoka Viga. Naomba mnipatanishe na baba watoto anayeitwa Joseph Masakwi ambaye ana miaka 61. Tulikuwa kwa ndoa for 4 years hapo awali na tuko na watoto wawili. Nilikosana na yeye 30 years ago.
Eh?
Wewe 30 years ago.
Eh? What?
Ai, hapana hii.
Hey.
We producer.
Hey. Hapana Gidi, jaribu bana.
Ngoja kidogo. Unajua 30 years ago.
Yeah? Manake mi naangalia 30 years, huyu alikuwa 26 mwanadada na huyu jamaa alikuwa 31. So I don't see any problem.
Ngoja kidogo bwana Mle. Wewe unajua uko excited because hauelewi kile najaribu kuangalia hapa.
Eh. Okay.
Lakini wacha nijaribu kusoma. Nasema 30 years ago, juu hiyo wakati alikuwa analeta wanawake kwa boma kila mara. Ningependa kumuomba msamaha ndio tuache kushikiana kisasi, kwa sababu watoto washakuwa wakubwa na wangetaka kututembelea sote kama wazazi wao. Kwa hivi sasa mimi niko kikazi huku Nairobi na yeye ako Kakamega, na akanipatia namba pale. Okay, nafikiri kwamba huyu si kwamba anataka warudiane, lakini anataka walete mahusiano ili labda watoto wao ama watoto waweze kumtembelea na pia kujuliana hali pale.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Lakini kwa mengi zaidi ningependa kumpigia baada ya ningependa kumpigia sasa hivi ili tuweze kusikia anasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale. Kwa hivyo naomba Bi Catherine uweze kushika simu yetu. Tunakupigia sasa hivi
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone vile tuna kusaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Catherine uweze kushika simu yetu na tuone kama utaweza kurejesha mahusiano na huyu ndugu, unless kama unasema mnataka kurudiana nayo.
Hello.
Halo, habari gani Mama Catherine?
Ah, nzuri sana Gidi na Ghost.
Hii simu yako iko sawa kweli? Kwa sababu nakusikia kwa umbali.
Unanisikia kimbali?
Umeweka speaker ama?
Ah, sijaweka spika, niko nje.
Ah, okay. Sasa Mama Catherine, hii message yako unajua imenishtua.
Yeah.
Nikadhani unataka kurudiana na mzee baada ya miaka 30.
Sio kurudiana Gidi, iko hivi kwa sababu tangu tuwachane, tuliwachana na yeye watoto wakiwa wadogo kwa sababu ya mambo yake ya hapa na pale,
Oh, sio kurudiana. Aha. Aha.
kuleta wanawake tofauti tofauti.
Mm.
Sasa nimelea watoto peke yangu mpaka watoto wamekuwa wakubwa.
Mhm. Mm.
Mtoto wa kwanza ako na 35 years.
Mhm.
Sasa bila hivyo mtoto nini anaendanga kumtembelea, wanajuana hata na hao mama kambo.
Mm. Mm.
So na mimi huku unajua hatuwasiliani, hatutembeleani.
Mm.
Nikaona sasa hakuna haja niwe nimemkasirikia kiroho na watoto wanamtembelea.
Mm. Mm.
Saa hii tuko na wajukuu, wajukuu wanamtembelea wakisema kukaa.
Mm.
So nilikuwa tu nataka nimwombe kama kuna mahali nilimkosea anisamee na mimi nimsamee, na maisha iendelee, sio ya kwamba turudiane.
Mm. Mm. Ah, na wakati mliachana, nani alitoka?
Yeah.
Nani aliacha mwingine? Ni yeye, ni wewe ulitoka ukaenda zako, ama alikuambia, alikufukuza?
Ni mimi nilitoka nikienda zangu kwa sababu venye nilikuwa naona naweza kufa na stress.
Mm. Ah, okay. Alafu wewe ukapata bwana mwingine ama bado uko peke yako?
Yes. No, bado tu niko peke yangu na hao watoto wangu wawili, si kuongeza watoto wengine.
Oh, haukuoleka.
Sikuoleka, sikutaka kuoleka juu niliona hata nikioleka tena nizae watoto wengine tena mtindo itakuwa ile ile na sitaki. Heri nikae na watoto wenye nitaweza kusomesha na maisha iendelee.
Okay, na yeye naye alienda kaoa, ako na bibi eh?
Ai, yeye aliendelea kuoa, saa hii ako na bibi watatu.
Oh, ako na bibi watatu eh?
Na watoto wale wako wenye mama zao hawako hata wahesabiki.
Oh. Ni jamaa ambaye
Sasa nimetaka kumweka hewani au mabibi wengine walikuwa wanaenda waone huyo mzee leo amewekwa hewani ulimwengu mzima.
Isikuwe kwamba unataka kumweka hewani kwa njia mbaya.
Sio ndio mbaya, ni njia yangu, uhusiano yangu na yeye, na si kwa Radio Jambo kila mtu anasikia.
Wewe unataka
Yes.
Lakini unajua sisi hatutaki kumulika mtu. Sisi tunataka tu waliokosana wasikizane, waelewane. Hiyo tu. Sisi kazi yetu si kumulika mtu ili ionekane kwamba ni mbaya na mambo kama hayo. Sisi tunataka tu
Yeah, kuelewana is still the same because inafaa tuelewane na tusameane na maisha iendelee.
Si kwamba
Yeah, kwa sababu mi nilichukua grudge kwake.
Wewe uliweka grudge hadi wa leo.
Alafu kulea watoto peke yako, kushughulika, kuwasomesha, na mimi nimekuwa nikifanya hii kazi ya nyumba nikisomesha watoto
Kwa hivyo
mpaka huyu mkubwa
wewe ndio umewalea peke yako.
Peke yangu Gidi, you cannot imagine. Yes.
Lakini huwa wanatembelea baba yao.
Vizuri sana, hata akiwa na chama ya wazazi analetanga kwangu, tena anapeleka kwa baba yake akisema ako na wazazi wawili. Sasa unaona hapo kuna difference.
No, umelea watoto wako vizuri. Ikiwa umewalea peke yako lakini bado umehakikisha kwamba umetambua baba yao, hapo umefanya vizuri Mama Catherine, eh?
Yeah. Yeah.
Hapo umefanya vizuri sana na ningependa kupongeza.
Thank you.
Kwa hivyo tupatie dakika kama moja hivi tumtafute mzee na tusikie anasemaje.
Yeah. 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 Okay.
Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu tumtafute mzee ambaye inaonekana alikuwa sharpshooter. 30 years ago ni kama miaka mingapi bwana Mlee? Eh? Piga hiyo hesabu. 1994 ama
Radio Jambo Patanisho.
Ni 1994 kweli.
Password followed by the pound key.
huyu mwanadada ametuhakikishia kwamba yeye angependa tu
Thank you.
labda kutoa machungu ambayo ameweka kwa miaka 30 kwa huyu mzee, ile grudge ambayo imekuwepo.
Grudge.
Halo.
Hello?
Naongea na mzee Masakwi.
Ndio,
Habari gani mzee?
salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah, oh, Gidi na Ghost.
Yes, Gidi na Ghost. Kumbe mzee wewe unatusikiza eh?
Sana sana sana.
Hata sisi tunashukuru sana.
Mi ni shabiki yenu.
Oh, wewe ni shabiki eh? Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwamba unasikiza Gidi na Ghost. Sasa mzee, iko hivi eh?
Yes,
Kuna mama ametutumia ujumbe hapa, na ni mama ambaye mlikuwa naye miaka 30 iliyopita.
yes, yes.
Unajua hii ndio uzuri ya kupatanisha wazee kwa sababu inaleta raha eh? Sasa anasema
Na unajua Gidi, niko kwa mkutano, niko kwa semina.
uko kwa semina, unaweza toka tu dakika moja tu, dakika moja tu, alafu urejee, hatutachukua muda. Dakika moja tu tumalize, alafu urudi kwa semina.
Ama haja nitoke nje kidogo, wacha nitoke nje.
Toka tu, usikate simu, usikate simu, toka tu nje.
Shikilia tu nitoke nje.
Usikate simu eh. Ni mzee muungwana amekubali kuongea na sisi
Influences the behavior or action of other people.
licha kwamba alikuwa kwa semina. Inaonekana ni semina ambayo imeanza asubuhi.
Saa 2.
Endelea.
Kwa hivyo Bwana Maswaki, eh?
Yes.
Masakwi, sorry. Sasa Catherine ametutumia SMS anasema ako na grudge ambayo imekuwa kwa roho yake kwa miaka 30 tangu muachane, licha kwamba mna watoto.
Masahu, yes. Yes. Yes.
Na amesema leo anaitoa kwa roho yake ili mambo ikuwe shwari.
Yes. Yes.
Kwa hivyo yuko hapa kwa line. Catherine,
Okay.
Yes.
Umesikia mzee?
Nimemsikia. Hiyo ndio sauti yake.
Haya. Hebu mwambie kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie tafadhali anarudi seminar.
Okay. Hello, Baba Fara.
Yes. Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Habari ya leo?
Salama.
Hata mimi nimecheka mpaka kucheka ikaisha. Mimi nimekuleta Radio Jambo.
Yes. Yes.
Nikawaambia ya kwamba sio ya kwamba napiga simu turudiane, lakini ni ile grudge nilikuwa nao katika roho kwa hizi miaka 30.
Yes. Mm. Mm.
Kama wewe baba watoto, hata nikikushikia grudge bado watoto wanakutambua kama baba yao, wanakutembelea, wanafanya vitu pamoja.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Hata akileta chama kwangu anasemanga ako na wazazi wawili, ako na baba na ako na mama.
Mm. Mm. Yes.
Sasa hata wajukuu wamejua wewe ni kuka yao, huwa wanasema tunaenda kwa kuka Kakamega.
Yes. Mm.
Na mimi kivyangu hakuna chenye naweza sema kwa watoto, ili ndio niliona nikuweke kwa Radio Jambo kama kuna mahali nilikosea.
Mm. Mm.
Juu tulikuwa tukikutana, hata nikikuona sitaki kuona.
Mm.
Hata siku ingine ukasimamisha gari nikusalamia, nikaenda nikasalamia mama mwingine.
Mm.
Baadaye ulienda kwa mtoto ukamwambia huyo mama yako alirogwa, sijui shetani gani ilimroga.
Mm.
So mimi mahali nilikosea na kuomba msamaha, na wewe mahali ulinikosea unajua wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni kusamea tu na maisha iendelee, ili wajukuu wakikua wajue tu kukaa na shosho, kwa sababu wako tofauti tofauti venye mama yao anasemanga niko na wazazi wawili, mama na baba, na wako tofauti tofauti. So mahali nilikosea na kuomba msamaha unisamee, na wewe mahali ulinikosea uniombe msamaha nikusamee, na maisha iendelee, ili wajukuu wakikua wakuwe wakijua tu kuna shosho na kukaa.
Niko kwa mkutano, niko kwa sema namaliza, niko kwa mkutano.
Ni hayo tu.
Haya,
Hata mimi nimekuambia tu kwa ufupi.
haya, Mama Catherine, wacha sasa mzee aongee, arudi mkutano.
Yes.
Masakwi, unasemaje?
Okay.
Gidi.
Yes.
Gidi. Mimi kwa kweli sijui kama nimemkosea ama amenikosea. Sijaona. Mi najua ni mama ya mtoto. Sina shida na yeye hata kidogo. Hata yeye anajua. Yeah.
Okay. Kwa
Siwezi sema atanisamehe kitu sijawahi sema amenikosea, na siwezi sema nimsamehe kitu ambayo sijamkosea. Mimi kwa roho yangu najua tu yeye ni mama ya mtoto, tuko in good terms. Yeah. Lakini sijui kama yeye kama ana shida bila anavyosema ni sawa, lakini on my side sina shida.
Hauna shida yote, okay. Kwa hivyo alikuwa anataka tu kufungua roho, atoe hiyo kitu kwa roho yake, kwa sababu kwa miaka 30 ni kama amekuwekea machungu sana.
Sina.
Kwa kile ambacho ilifanyika wakati huo. Lakini anasema ametoa kwa roho yake, na hiyo ndio ilikuwa anataka kusema.
Alafu Gidi iko hivi,
Ni sawa, haina shida.
Yes.
hata mama yangu alipokufa hakukuja matanga yake, baba yangu alipokufa hakukuja matanga yake. Hiyo ni kumaanisha hatukuwa pamoja. Na wazazi walikuwa wanamkaribisha, wanampikia chakula, anakula, lakini wakakufa hata hakuwahi songea kaburi yao. Gidi, hiyo sio nini, huwezi kasirika.
Uende nikawa kwa sababu mlikuwa mmetengana, lakini vile mmezungumza Nafikiri kwamba hata baada ya Masakwi, baada hapa bado atajaribu kuweka hiyo ukoo, kwa sababu mna watoto na wajukuu. Kwa hivyo kama kuna mazishi anaweza watembelea, ama vipi mzee
Yes.
Sina shida, sina shida.
Masakwi? Hauna shida au?
Matanga ambayo hukuitwa utaenda, ulijuaje? Ulijuaje kama eh?
Kwa hivyo Mama Catherine, unaona kesi bado inarudi kwako kwa sababu hukumwalika na wakati huo ulikuwa umekasirika bado.
Yes.
Kwa hivyo
Hapana, alijua. Alijua hata watoto wakikuja kwa matanga walimfahamisha.
Lakini atakuja namna gani na yule ambaye ange
Yeye angekuja hata kama tulikuwa tumewachana, yeye angekuja akisema ninakuja kwa matanga ya shosho ya watoto wangu, hata kama tulikosana ni lazima afike.
Lakini Catherine, unajua wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwa mwanamume kujileta tu huku akijua kwamba azungumzi na yule ambaye ameleta ukoo kati yake na hiyo jamii. Saa zingine inakuwa ni vigumu kwa mwanamume kujileta tu peke yake.
Sasa wacha hivyo Gidi, hata wakati baba alikufa ndiye alitangulia mama, mama akauliza na Catherine nakuuliza baba watoto mbona sijamuona kwa matanga?
Sasa kalishwene.
Yes, and that was 204 when my father passed away.
Okay. Okay. Mama Catherine, eh?
Yeah?
Hayo yote yalishafanyika. Wacha tu wache Masakwi arudi kwa semina, kwa sababu alikuwa kwa semina.
Yes.
Singependa kuchukua muda wake mrefu kwa sababu ametupatia heshima kwa kushika simu yetu, lakini mimi nashukuru kwamba ameweza kukusikiza na nafikiri kwamba baada hapa mtaweza kurekebisha mawasiliano iwe sawa, kwa sababu umesema lengo lako ilikuwa tu ni utoe hayo mambo makasiriko ambayo umekuwa nayo.
Ndio. Amen. Yes. Yes. Yenye ilikuwa kwa roho yangu.
Kwa hivyo umeitoa, eh?
Thank you. Yes.
Amen. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Masakwi tukimaliza?
Mimi
Yes, mwambie maneno ya mwisho. Dakika moja tu.
Masakwi, nilikutambua kama bwana yangu, ulinichukua nikiwa na miaka 20. Wewe ndio ulikuwa bwana wangu wa kwanza kukuwa na yeye. Wewe ndio ulinifanya nikajua wanaume. Alafu wakati tuliwachana nilikasirika sana mpaka sikuwahi oleka na mwanaume mwingine nikifikiria ile kitendo ulinifanyia. Na huku nifukuza, niliona tu movement yako ndio ilinifanya nikatoka kwa nyumba na nikaenda kuishi peke yangu na watoto. Kwa hivyo nakupenda kama baba watoto. Grudge yote ilikuwa kwa roho yangu, nimekusamea na maisha iendelee. Ni hayo tu, my sweet lover.
Okay. Amen.